Amesema kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Je, kesi yake ni kesi ya kisiasa? Sasa jamani, mkumbuke yale mambo ya kiserikali nilisema yana sheria zinanibana, siwezi kuzungumza kwa urefu. Hili la ndugu Tundu Lissu, bwana Tundu Lissu liko mahakamani, si ndio? Na mnafahamu kesi iko mahakamani, hatuki kuisema kwa maana hiyo, lakini mimi nitasema kitu kimoja. Nimewahi kutoa kauli mimi mwaka 2015, nilikemea watu hawa wawili 2015. Hapa natoa historia, sizungumzi kesi hilo kwa mahakamani. Mwaka 2015 nilikemea kauli mbili, nilisema hizi kauli mbili sio za kiuongozi. Kauli ya kwanza ilikuwa kauli ya ndugu yangu mwana CCM mwenzangu, kiongozi wa CCM kipindi kile, akasema goli la mkono, ndugu Nape. Nikasema hii kauli sio ya kiuongozi na haiakisi misingi ya CCM kwenye kupata ushindi. Acha mambo hayo, na CCM ijitenge na kauli hiyo. Na baadaye mimi ndo nikaenda kwenye CCM nikawa mkuu wa maudhui kwenye uchaguzi wa mwaka 2015. Ya pili ni kauli alitoa Tundu Lissu Kawe. Hii kauli huwa mnatengeneza ka video kafupi kanajirudia rudia mara nyingi. Tundu Lissu anasema uchaguzi ukiwa huru na haki, anaendelea hivyo mpaka mwisho. Sasa sitaki leo niwape advantage mkakate kipisi kingine. Akasema na kama isipoachia tutakwenda Ikulu kuchukua kwa nguvu ya umma. Nikasema hii kauli sio ya kiuongozi, ndugu bwana Tundu Lissu, sio. Tuna katiba. Pambana kuweka katiba sawa, pambana kuweka mustakabali wa mambo ya vyama sawa, lakini huwezi kuanza kusema kwa sababu tuna changamoto tuvunje taratibu ili kutatua changamoto. Hatuwezi kuvunja taratibu ili kutatua changamoto. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. 2015. Lakini CCM walimpuuza tu, na serikali ya kipindi kile ilimpuuza licha ya kwamba alitoa hiyo kauli. Si kama unanielewa? Ilimpuuza kwa sababu yeye mwenyewe anapenda kusema maneno kama hayo, wakampuuza. Sasa mtu ukimpuuza na jambo linaenda linapotea. Ndio maana hamlijui, lakini alishazungumza 2015 Kawe. 2020 akatoa kauli ya pili, nayo mkaibinua binua. Akasema CCM wametumia vitambulisho vya wamachinga kununua magari yale. Na mimi nikiwa msemaji wa chama kwa niaba ya mwenyekiti nikasema hivi, huyu anataka tumshtaki kutuchafua. Sasa mimi nishapokea maelekezo, ndio msemaji wa chama kwa niaba ya mwenyekiti, hatumfungulii kesi ng'o. Tukampuuza story case, na nikamwambia kuna CCM magari wanayo, wana ma V8 haya, wana Land Cruiser, wana manini. Kwa sio kwamba wamechukua hela za wamachinga. Kwa huyu ni desturi yake. Kwa nafikiri ni kwenye historia, na jibu langu nilibakisha kwenye historia ni kwamba kwenye historia huwa anapuuzwa, ila yale ya msingi tuyafanyie kazi. Yale yanazungumza yasiokuwa ya maana yapuuzeni. Ndio sehemu ya kuchukuliana. Mnachukulia una ndugu yako, kazi yake kuongea mambo yasiokuwa na maana, mueleweni. Lakini yale ya msingi chukueni.